Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Irene Uwoya hapa.
Yep.
Irene Uwoya design kama kaweza kukero sijui na nani bwana.
Sijaelewa.
Inaonekana kuna mtu wa hali ya chini alafu ana mdomo sana kwake.
Anaongeaongea sana.
Ni kama vile ambavyo ilikuwa watu wanavyosemaga kwamba Mange Kimambi anazidiwa pesa na Zari the Boss Lady, aishi kumsema sema,
Lakini haachi kumuongea, ni hampi hata mwanya wa kupumua.
Na hata Zari the Boss Lady mwenyewe pia anaongea kwamba wanaomsema wengi ni wale ambao
Hawana pesa, ni maskini ambao hawana hela.
Kwa pia Irene Uwoya anaamini hivyo.
Okay.
Ameweza kuandika hivi: Wabongo punguzeni roho mbaya, haitawasaidia kitu.
Wabongo.
Sijui kafanywaje huyu binti.
Wabongo yani walio wengi, yani maanake ni wengi sasa yani. Au sema au kwa sababu huenda ni ushauri tu ameutoa in general kwamba wote tujifunze, kwa sababu kumchukia tajiri ambaye anakuzidi kila kitu inakuwa sio poa.
Anasema wabongo punguzeni roho mbaya, hazitawasaidia kitu. Mtu kakuzidi kubali, huyu kanizidi. Acha kutafuta kasoro, hazina kichwa wala miguu. Anasema wengi wenu mnashindwa kufanikiwa sababu mpo bize kumshusha mwenzenu na kuwatafutia kasoro badala ya kujiombea mambo yako yaende. Hawa hapa anamzungumzia ARISTOTE nini?
Huenda Pati ya Gigy.
Kuiponda jana pati ya nani? Lakini ARISTOTE anaweza asiwe na mpole kwa sababu alisifiwa yeye.
Sasa unajua labda anaweza kaamua tu kwamba umezingua yani. Kwamba bana hata kama si ni nini unanisifia mimi lakini umezingua. Unajua kuna watu wanaanza kusema kwamba labda Amsifie vitu kama vile unaona.
Ametumwa na Irene Uwoya.
Kuna ile comment ya kwanza ambayo alikuja comment kwa Juma Lokole yule, ikaonekana labda katumwa, tukasema kwamba ni GIGYMONEY ndo kaandika, kaamua kapata hasira, kaamua kuandika kwa hasira vitu kama vile. Umeona, kwa sababu umetumwa na nani? Umetumwa na Irene Uwoya uje uandike kitu kama hicho. Umeona? Sasa huenda pia hakukipenda kile kitu kusikia kwamba usilinganishe tajiri na mtu ambaye hana hela. Umeona?
Lakini nanili ARISTOTE na GIGYMONEY nani ana hela?
Hapo sijui. Yaani hapo swala Yani siwezi hata kutabiri kwa sababu distance kwanza nilionao mimi na wale washikaji ni mbali mbali.
Wewe kwa kuangalia.
Kwa kumjua kwamba hapa ana hela huyu ana, unaweza kusema kwamba Gigy ana pesa nyingi kwa sababu anapiga show nini, huyu hapa anakwambia naye anauza mawigi anafanya nini, unaona. Kwa hiyo sijui mtu ambaye anaweza kuwa na pesa kwa kumtazama. Kwa sababu ni sawa nasema kwamba Alikiba na Diamond ana pesa. Hapo ni ngumu tena kwangu kwa nikasema kwamba Diamond ana pesa au Alikiba ana hela. Kwa sababu wote hujui Alikiba ni mkimya, huyu hapa anatoa vitu vyake. Unaona Diamond amfikia Alikiba. Kwa hiyo kwenye swala la pesa kumuongelea mtu hilo huwa siwezi. Sijui yani, sina uwezo.
Anaendelea kwa kusema kwamba wengi wenu mnashindwa kufanikiwa sababu okay, hapa turudie hapa kidogo. Anasema mtu kakuzidi, kubali huyu kanizidi. Acha kutafuta kasoro ambazo hazina kichwa wala miguu. Wengi wenu mnashindwa kufanikiwa sababu mpo bize kumshusha mtu na kuwatafutia kasoro badala ya kujiombea mambo yako yaende. Baraka zako zipo kwa watu wanavyokuombea, kwamba baraka zako zipo kwa watu wanavyokuombea. Sasa wewe toka uzaliwe huna zuri, unawazia wenzako vibaya tu, unatafuta kasoro za watu, huwezi kufanikiwa maisha yako.
Sawa sawa. Ujumbe mzuri sana kikweli. Hata kama hauendi kwa mtu ambaye, hata kama ameamua, hata kama kuna mtu ambaye unamlenga, pia kuna cha kujifunza. Kaandika ujumbe mzuri sana kikweli.
Anasema huwezi ku, anasema kwamba huo muda unaotumia kuchukia watu, hebu muombe Mwenyezi Mungu abadilishe maisha yako. Huwezi kupanda kwa kumshusha mwenzako, utabaki unalalamika tu, Mungu nimekosea wapi? Kumbe roho yako mbaya ndio inayokuponza. Jifunze kwa waliokuzidi, acha chuki za kijinga, hazitakusaidia. Unapoteza muda na baraka zako bure. Pumbavu. Hilo nimeongeza mimi. Hilo ni pumbavu kabisa mtu kama huyo.
Ametoa funzo. Ametoa somo. Wewe ni zaidi ya kungwi. Maana mimi nimemuelewa sana, nimependa ujumbe. Kwa hiyo unakuwa mtu anachukia, kubali kama umezidiwa, kubali kama nimezidiwa. Na umappreciate mtu aliyekuzidi ili kesho, kesho kutwa nawe Mungu atakubariki. Unashindwa kufanikiwa kwa sababu ya roho yako mbaya. Chukia chukia watu, amekuzidi huyu hapo. Kubali kwamba of course hapa bana yuko vizuri bana. Okay.
Unasema baraka zako Ziko kwa watu.
Ziko kwa watu. Kwa hiyo unapoonyesha wewe chuki, maana baraka pia kuzipata unakuwa ni vigumu, mpaka unakuta unazeeka haufanikiwi.
GIGYMONEY akaja akasema dada Irene nakupenda sana, sijui nikwambie nini tu. Huyu hapa Irene UWOYA akaja akasema kwamba I love you more. Sasa kwamba mwambie unampenda bwana. Huyu mwingine anasema kwamba Irene UWOYA umesema kweli, chuki ni ugonjwa wa moyo. Ni hasara kuwa nayo, kwamba ni hasara kuwa nayo, ila binadamu hawajui tu. Huyu mwingine anasema kwamba GIGYMONEY anasemwa Wema.
Tena Wema.
Sijui. Umeanza kwamba huyo Wema kakosea nini tena? Kwa sababu kwamba kweli kabisa. Umesema kwamba hata mimi nakupenda pia Irene UWOYA. Kwa sababu kwamba mimi nakupenda pia Mama Krishi. Kwa sababu kwamba mdogo wangu Irene UWOYA, you are so beautiful woman. Lakini nina jambo moja tu kwako. Naomba nikuone au namba zangu ni akataja pale akasema kwamba nishakuingia inbox lakini huku reply. Nimeamua nifunguke hapa leo. Tafadhali naomba nikuone tu basi.
Okay. Oh, ana shida yake.
Naona hata haja ya kutuona hata together sisi.
Swali katoa namba yake ya simu hapo.
Kaniona kwamba na shida kumuona kapteni.
Okay, katoa namba yake ya simu hapo ndio inabidi.
Kwa sababu kwamba roho za kishetani wanazo walimwengu, hawataki kukubali matokeo, kwamba hawataki kukubali matokeo. Wakuache mama, wewe ndio kivutio chetu kwa sasa nambari 1.
Juma Lokole huyo.
Juma Lokole huyo. Alafu Irene UWOYA akaja akasema Juma Lokole utaniua.
Kivutio nambari 1. Okay.
Kwa sababu kwamba nini tena jamani, hii kodi mbona ni ngumu hivi? Namvuta muhusika simpati. Hey, J Modaku huyo.
Wambea.
Yupo kazini.
Kwamba kodi haieleweki. Kodi haipandi, haingii, yani ukijaribu kuivuta haivutiki.
Eti kodi haingii. Huyo akasema kwamba ARISTOTE huyo, kwa sababu kwamba ARISTOTE, kwa sababu kwamba ARISTOTE, kwa sababu kwamba umbea tu, kwa sababu kwamba ARISTOTE ni mnafiki mkubwa, kwa sababu kwamba itakuwa TV yake, kwa sababu kwamba Wema Chikonda, kwa sababu kwamba umbea utajua, utakuwa J. Kwa sababu kwamba hii kodi rahisi mno, ni mbona ni kwa ARISTOTE alimsema Gigi. Ndio maana mimi kaka nimekuuliza Gigi na ARISTOTE nani anamzidi mwenzake hela? Kwa kama ni Gigi ndo anamzidi hela, basi ujumbe ni wake. Ndio anasema kwamba unachuki kwa mtu ambaye amekuzidi kila kitu.
Amekuzidi kila kitu, inabidi ukubali.
Kwani birthday ya ARISTOTE ushagaona hata naifanya vile?
Okay. Huwa tuoni. Hata sometimes hata hazipo kabisa. Akijua kwamba tarehe 6 ni siku yangu ya kuzaliwa na ugua leo. Anakaa mgonjwa. Alafu anapost kwamba naendelea kutumia dozi siku yangu lakini imenikuta kitandani na nashukuru Mungu niko salama. Kesho anapona.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.